Wakati mimi nimekuja kufanya kazi za nyumbani, nilifatwa kijijini kwetu na wale ambao walikuwa wanahitaji mfanyakazi. Nafikiri pia waliambiwa kwamba ile nyumba kuna binti kamaliza darasa la 7 afu yuko nyumbani. Kwa hiyo walikuja, lakini watu ambao tunaongea lugha moja, wote ni Wachaga, tunatoka eneo kijiji kimoja. Sasa hivi mradi wetu wa Wadada Center umefanya innovation kubwa sana ya kwamba hizi sio zile zama tena za kupiga simu au kwenda kijijini kwenu na kupata dada wa kazi. Kama wapo ambao wanapata kwa staili hiyo, ni wachache, lakini huku dunia inakokwenda, sasa hivi kuna center kama hii ya kwetu, utakuwa unapata wadada wenyewe wanatoka vijijini kwao, wanajua kabisa kuna sehemu nikienda napata kazi. Kuna wengine hata sasa wako mashuleni, wanajua nikimaliza shule kama ajira hamna, naenda pale Wadada Center napata kazi, nafanya kazi yangu vizuri, natimiza ndoto zangu na malengo yangu, labda kama kuna mtaji nataka napata. Kuna mabosi ambao tayari walishapata wadada hapa wengi sana, kwa sababu mradi sasa hivi tunaenda almost 15 years, muda mrefu toka tumeanza kufanya hii huduma. Sasa ndugu zanguni, naomba tuelewane jambo moja. Tumejenga hii system, huu mfumo kwa jasho la damu. Tumetumia nguvu kubwa sana mpaka tunaweza kuwepo na kuendelea. Sio jambo dogo wala sio kazi ndogo. Kwa nini nasema hivi? Mfumo wetu ni mfumo wa mikataba. Mikataba yetu ni mwaka mwaka, na tumeweka mfumo kwamba dada, unapomaliza mkataba, kama unataka kuendelea kufanya kazi na bosi wako, una renew mkataba. Bosi, unapomaliza mkataba na dada, kama unataka kuendelea naye, una renew mkataba. Lakini changamoto ambayo tunaiona mpaka sasa, kuna wadada wengi walitudanganya kwamba wamemaliza mikataba wanaenda kuendelea na majukumu yao, lakini wamerudi kinyumenyume kwenye kazi kwa wale mabosi. Ili nini? Ili Wadada Center wasipate ile fee yao ambayo wanachaji kwa mwaka. Sasa hicho kitu my friend, yani ni kitu cha kishetani kabisa, kwa sababu wewe bila sisi huyo bosi usingemjua, na wewe bosi bila sisi huyo dada usingemjua. Hakuna namna unaweza kutuseparate sisi. As long as ulikuja kwetu ukachukua dada, uliamua kuja kwenye mfumo, kwa sababu unapoamua kuchukua kwenda kijijini kwenu kuzunguka na kutafuta dada, ni wewe mwenyewe unaamua kutake hiyo trouble ya kwenda kuhangaika, unatafuta dada either kijijini, unatake hiyo riski, unaagiza dada, unatuma nauli, unatuma nauli, unatuma nauli, na dada akija anakaa siku moja, siku mbili ameondoka. Lakini sisi tuna mfumo ambao tumeuweka, mfumo ambao tumeujenga, ambao una uhakika kabisa kuna sehemu nitapata dada, na dada akinisumbua nitabadilishiwa. Dada mwenyewe unajua kabisa nitapata kazi, nitakuwa salama kama kutakuwa na changamoto zote, kuna taasisi, kuna watu ambao watanisimamia. That is not a joke. Hiyo sio kitu kirahisi hata kidogo, ni kazi kubwa tunafanya. Kwa hiyo tulivyojenga huu mfumo kwamba kama unamaliza mkataba, kama mmemaliza mkataba, mna renew kama mnataka kuendelea. Mkitaka kuendelea pembeni ya mkataba, eti kwa sababu msilipie hiyo fee, na hiyo fee inalipwa na nani? Inalipwa na bosi, sio dada hata analipia. Sielewi kierere gani dada unataka uende kinyume nyume, wakati ulikuja hapa ukalishwa, ukala, ukatreniwa, ukalala, vyote hivyo umefanyiwa bure kabisa, hata senti 5 ukutoa, hata sumni ukutoa. Lakini leo hii wewe uko radhi kabisa utudanganye kwamba mkataba umeisha, kwa hiyo naenda kwetu, naenda kuendelea nafanya biashara, alafu baadaye tunasikia kwamba umerudi kwa yule bosi. Na huyo bosi uko radhi kabisa, unasema eti oh, unajua ule mkataba uliisha, kwa hiyo kuna shida gani dada akirudi? Huo ni ushetani. Huyo dada ulimjuaje? Ulimfahamu vipi? Sisi tumeweka huu ni mfumo. Why ulikuja huku kuchukua dada? Si ungetafuta basi kwa njia nyingine? Yaani alimradi ulikuja kwenye mfumo wetu. Kama ulikuja kwenye mfumo wetu, mfumo wetu tumeuweka ni wa mikataba. Mfumo wetu una utaratibu. Mfumo una utaratibu. Kwa hiyo kama huhitaji, hatukulazimishi. Hakuna hata mmoja tumewahi kumlazimisha, awe bosi awe dada, hakuna tunayemlazimisha. Mfumo tuliouweka tunajua kabisa kwa watu wanaopenda haki, kwa watu ambao ni wakweli, ni waaminifu, ni waadilifu, watafanya kazi na mfumo wetu.
Kwa sababu ni mfumo ambao ni wa haki, ni mfumo ambao tunauhangaikia, tunausumbukia, ni mfumo ambao tunaufanyia kazi kweli kweli. Yaani tunabinuka, tunafanya kazi kubwa sana kudili na matabia ya watu ambao hujawalea, hujawakuza. Ni ngumu. Lawama nyingi tunapata ni za nini? It's moral. Tabia ni tabia. Tunapata malawama mengi, tunapata maneno mengi ya ovyo kwa sababu ya morals. Na hizo morals sisi tunadili nazo, either tukubadilishie au tuongee nao, tuwafanyie training. Is all these activities tunajaribu kufanya ni nini? Kudili na mamorals ambayo yashaharibika, yashavurugika. Then wewe unaona kama vile unatupa hela bure, unaona kama vile hela yako unaitupa. Oh please. Sasa mimi nitaka kwenye hii video tu niiweke hiyo awareness, ujue kama umefanya hicho kitendo, I'm telling you, hiyo ni laana unajitengenezea. Kuna baraka, kuna laana, kuna matendo ambayo yanakuwekea laana, kuna matendo yanayokuwekea baraka. I'm telling you, kwa kazi tunayoifanya, jinsi ilivyo ngumu kudili na hawa watu, alafu wewe unamaliza tu mkataba wako unarudi kinyume nyume, unaenda kufanya kazi na bosi wako bila kutuhusisha, au wewe bosi unaona kwamba ule mkataba si uliisha, kwa hiyo si tunaweza kuendelea tu. Hiyo ni laana, I'm telling you, hiyo ni laana, kwa sababu kuna jasho letu liko hapo, kuna kazi kubwa tumeifanya, mpaka huyo dada kutufahamu, mpaka kutuamini, mpaka kuweza kuja, still tumeinvest kwake, amekaa hapa, tumemtrain, tumemwelekeza, tumefanya hiyo yote kumtengenezea culture ya uaminifu, uadilifu na kufanya kazi kama kazi, kuchukulia hizi kazi as a serious business. There is a lot we are doing, sio tu hivi hivi. So guys, I wanted nyie muelewe kwamba unapochagua eti unataka dada, unataka kuenda kufanya kazi bila utaratibu wa ofisi, unajichagulia laana my friend, unachagua laana, kwa sababu otherwise usingekuja kwenye kituo chetu. Ukishajihusisha na Wadada Center ili upate baraka, make sure unalipa fadhila kwa kuwa mwaminifu tu. Uaminifu ni kufanya kazi na bosi wako kwa uaminifu mkubwa, na uaminifu mwingine ni kuhakikisha uko ndani ya mkataba wetu. Hizo ndio, hapo ndipo baraka zilipo, na Mungu kweli atakufungulia milango. Lakini utakapofanya kinyume, kwanza kazi za watu usifanye kwa uaminifu, and then unatudanganya, umemaliza mkataba, unaenda kwenu, unarudi kwa bosi wako kinyume nyume, that is laana. Hiyo ni laana nakuhakikishia. Na bosi hali kadhalika, umekuja kwetu ukatuamini kwamba sisi tunaweza kukupa dada, tumekupatia dada, mmeishi vizuri, mmemaliza mkataba, eti unamwambia usiende kule, sisi tutaendelea tu. Hiyo ni laana. Hiyo ni laana, nakwambia, hiyo ni laana. Usifanye hivyo, na sio tu kwa wadada, ila usifanye kitu chochote ambacho sio cha haki, kwa sababu hakikuletei baraka, kinakuletea laana. So hiyo ndio awareness ambayo nitaka niiweke, kwa sababu najua kuna watu wengi wamechagua kuendelea kwa njia hiyo, wanafikiri ni rahisi, lakini kwenye mioyo yetu tunasononeka kila tunaposikia dada amerudi kwenye kazi, tunapata taarifa. Tena bosi mwingine kabisa bila aibu anakwambia sasa mkataba si ulishaisha? Mkataba uliisha, huyo mtu ulimjuaje? Kama ameamua kwenda kuendelea na maisha yake, asiendelee kwenye maisha yako wewe ambaye umetujua sisi. Sio kweli. Na hii ni mifumo, ni innovation ambazo Mungu anatupa maarifa, anatupa akili ya kufanya innovation ambazo zitaweza kuwasaidieni na kutusaidia sisi. Kwa hiyo tunasaidiana. Huwezi wewe ukaendelea kula bata, unaenjoy na dada ambaye umempata kwetu, alafu hakuna chochote ambacho umechangia kwenye ofisi yetu, wakati tumeweka mfumo ambao una renew mkataba kila mwaka. Oh please, hiyo kitu haipo. Hata katika biashara ambazo unafanya still unatakiwa kutoa tithe, kutoa fungu la kumi kwa Mungu wako. Itakuwa sisi ambayo tunahangaika, tunapambana hapa, tumeweka setup, tumeweka kila kitu, tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnapata huduma. Wewe dada unapata kazi, bosi unapata dada, still kuna changamoto, tunawasiliana, afu baadaye tu unaona ni rahisi, bana, kama unaona kama unatupa hela au unatoa bure. Oh please, hizo ni laana, ni nani za kishetani tu. Hizo ni spirit za kishetani. Ni shetani tu anaweza kufikiria kitu kama hicho, lakini mtu yoyote ambaye ni wa haki anajua kabisa this is not sio kitu sahihi. Na hao mabosi tunao na acknowledge kabisa. Kuna mabosi wadada wanawapigia, oh bosi, sasa vipi, unaonaje nirudi? Anamwambia rudi wadada, nitakuja kuchukulia kule kule. Sawa, umefanya kazi vizuri na mimi na tunataka tuendelee na wewe, lakini rudi Wadada Center tufanye contract tuendelee. Wako mabosi wa hivyo wenye morals, wenye hofu ya Mungu. Hali kadhalika na wadada, kuna mabosi wanaanza kuwa nani, oh, sasa unajua mkataba ukiisha hamna haja ya kwenda kule Wadada Center. Dada anatuambia, mwenzangu, bosi wangu hataki nije nifanye kazi ndani ya mkataba na nyie, anataka niendelee tu huku huku pembeni, lakini mimi sitaki. Wako wadada wenye morals, watu ambao wana hofu ya Mungu, watu ambao wanajitambua, wanajielewa, Wanajua lile lililo la haki. Mnaendelea mlijuania wapi? Mlijuana angani? Ulijuania angani? And then labda kama kuna mtu ambaye mwingine hana huo utaratibu sawa, lakini sisi huo ndio utaratibu tuliouweka ambao hamjalazimishwa kuufuata. So kama unaanza tu kuja kwetu, manake inabidi ufuate utaratibu wetu tumeuweka. Unapo sign contract na sisi, manake umekubali culture yetu, umekubali taratibu ambazo sisi tunaziamini, ambazo tunazitumia kuendesha mradi wetu. Ndivyo ambavyo Mungu anatubariki na sisi. Kwa hiyo wewe unatakaje? Yaani ubaki tu unafurahia mwenyewe, dada umepata bosi mzuri, unakula bata, unaenjoy, alafu sisi kituo ambacho sisi tumekuunganisha we get nothing. Na hakuna chochote, charge yoyote ambayo dada anapata anatupa, hakuna chochote. These dadas they pay nothing almost, lakini wanakuwa nao na hayo maroho ya kishetani kwenda huko kuanza kusema mimi sitaki tena mambo ya mkataba. We ni laana, nasema tena, hizo ni laana unajitafutia, kwa sababu ulikuja hapa tukakuhudumia na kituo kikakuhudumia, ukapata kazi, ukamjua huyo bosi, leo hii unataka kujifanya utujui. That is laana my dear. Okay? Yeah, so nafikiri tumeelewana kwenye hii video. Huo ndio utaratibu wetu. Kama hutaki mambo ya kurenew mikataba, kama hutaki mambo ya kuendelea kulipia fee ya ofisi kila mwaka, don't come. Usije kwenye huduma yetu, sio lazima. Mungu atatuletea wale watu ambao ni wa haki. Yaani katika maombi ninayoomba ni Mungu atuletee tu watu ambao wanapenda haki, wanafanya lile ambalo ni la haki. Basi. Yaani hayo ndio maombi yangu siku zote, kwa sababu tunapata usumbufu na maroho ya kishetani. Ni maroho tu ya kishetani ndio yanatuletea usumbufu kwenye mradi wetu. Lakini tungekuwa na watu ambao wana hofu ya Mungu kweli kweli, kama wanavyojaribu kuongea, au unawakuta wanaenda makanisani na misikitini, lakini matendo yao maovu maovu ovyo kabisa. Yeah? So sisi tuko tayari, Mungu atatuletea wale watu ambao wanafuata haki, ambao tayari tunawaona. Mtu ambaye anatutafuta, oh, dada yenu anataka aje kwangu, sitaki bila mkataba, sitaki, sitaki, sitaki. Wapo na Mungu anawafungulia, unaona hata maisha yao. Hakuna mtu mwingine, licha ya kwamba anaonekana ana hela, lakini ana roho, hey, hata shetani anasubiri. We don't, hatuhitaji. Yaani kuna hela za watu ambao huhitaji kabisa. Mtu kama huyo wa nini? Wa nini? Hatuhitaji hela za watu ambao wana roho nyeusi, roho mbaya, roho za kishetani. Hela zao hatuzitaki, wabaki nazo. Wabaki nazo, hatuhitaji kuwahudumia, hatuhitaji hela zao, baki nazo. Hao ndio watuletea shida kwenye mradi wetu. So guys, that is what's up. Naomba tusimame kwenye lile lililo la haki, na wewe ambaye umeamua ufuate la haki, huu mradi tumeusimika kwenye mikono ya Mungu. Wewe sasa ndio utapambana na roho yako, kwa sababu hapa nimesema lile ambalo linatuumiza ndani ya mioyo yetu. Sasa wewe kama you are okay, you are good, poa, endelea huko, tunamwachia Mungu. Pale ambapo sisi hatuwezi, tunamwambia Mungu, wewe utafanya kwa sehemu yako. Kama tumewafanyia lililo haki, lakini haki yetu wanaona hatustahili, basi wewe utahangaika nao. Kwani kuna shida gani? Hakuna shida, no problem. At least you know, ujue kabisa unachokifanya sio sawa, kwa sababu sio mfumo wetu. Huwezi kuja kututengenezea mfumo wako kwenye ofisi yetu. Sisi ndio tumetengeneza mfumo na innovation tumeiweka sisi. Sasa wewe huwezi kuja kutaka kuleta taratibu zako ndani ya ofisi ya mtu. Hapana, sisi tumeshatengeneza utaratibu ni huu, unaweza kuufata, unakuja basi ufate. Kama huwezi kuufata, achana na sisi. Hivyo simple tu hivyo. Yeah. So ndio hivyo.